Naam, Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Karibu tena mpendo wangu kwenye awamu ya pili. Tunaendelea kuwa live kidogo ili kujaribu kufundisha kwa wale watu ambao pengine kusoma inakuwa ni mtihani kwao, inakuwa ni shida fulani kwenye kusoma. Kwa hivyo sasa Mungu anatujalia pia neema kama hii angalau pia kuweza kuwa live ili tujifunze pamoja na pia tuweze kupeana elimu, tupeane darasa ambalo ninaamini pia takusaidia wewe ambaye unanifuatia na kunisikiliza, unanitazama pia kama hivi. Darasa hilo litakusaidia katika maisha yako. Imekuwa ni kanuni kubwa kuwasikia ndugu zetu wa pande wa pili Waislamu wakitufundisha kwamba Yesu Kristo ndiye Nabii Isa ibn Maryam au Nabii Isa alayhi salam. Na kwa sababu Wakristo wengi hawafahamu lugha ya Kiarabu, kwa walikuwa wanajificha wakisema kwamba Yesu ni katika lugha ya Kiyunani. Ukienda kwa Waingereza kule wanamuita Yesu kwamba wanamuita Jesus, na ukienda kwa Faransa wanamuita Jezi, na ukienda kwa watu wa kule Brazili wanamuita Bebeto. Lakini pia waishi pia hapo wanazungumza kwa habari kwamba ukienda kule Uarabuni Yesu anamuita Isa. Kwa nakwambia Isa ni katika lugha ya Kiarabu, lakini katika Kiyunani wanamuita Yesu. Kwa nakwambia ni sawa ukisema Yesu sio Isa, ni sana kusema kasava sio muogo. Kwa wanatafsiri kwamba Isa ni katika lugha ya Kiarabu, na Wakristo wengi kwa sababu lugha ya Kiarabu hawaifahamu. Na hiyo tunazungumza zaidi kwa ukanda wetu huu wa pwani ambako na ukanda wa bara ambao unazungumzwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Wakristo wengi wapo waliokubali kusilimu kabisa na kumwacha Yesu na kwenda huko wakiwa wanaamini kwamba Nabii Isa ndiyo Yesu Kristo. Lakini tumepewa neema, ninayo Biblia ya Kiarabu hii. Hii hapa ni Biblia ya Kiarabu, imeandikwa Kitabul Haya, yani maneno yenye uzima au ufunuo, kwamba Kitabul Haya kwa maneno yenye uzima. Hali haya manake ni kitukuwa na uzima. Sasa kwa sababu kuna Waarabu ambao ni Wakristo na wanamuelewa vema Kristo, waitupa habari. Sasa kama wewe ni ndugu yangu Muislamu unanifuatilia, hebu sikiza kwa makini ili upate faida. Kama ambavyo nilizungumza kipindi cha awali kwamba kwani watu wengi wanapenda kuamini uongo, kwamba aliposema Yesu kwamba angalieni mtu asiwadanganye. Sasa sisi pia tushapewa tahadhari ya tusidanganywe, kwamba hata kama akija akatumia jina la Masihi kwamba wa idh qala Isa bin Maryam, na aliposema Isa au Masihi Isa bin Maryam, kwa sisi ambao kidogo tumepita shule kidogo, sio sana, ila katika hii elimu ambayo kidogo tuliokuwa nayo pia itatusaidia. Kwa nini? Nikisoma katika Biblia ya Kiarabu katika Injili ile ya Yohana, kwa sababu Yesu kazungumzwa katika maeneo mengi mbalimbali. Katika Injili ya Yohana nikisoma ile sura ya 14, na hapa kuna habari nzuri kidogo kwa wewe ambaye unapenda kujifunza na unapenda angalau basi uweze kufika katika ule uzima milele. Nifuatilie kidogo katika hii sura ya 14, nitaanzia ule mstari wa 3. Yohana katika Biblia ya Kiarabu kama unavyoiona hapa, sura ya 14 ule mstari wa 3, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema, antum ta'rifuna aina anta dhahibu wa ta'rifuna tariq. Tarudia tena, antum ta'rifuna aina ana dhahibu wa ta'rifuna tariq. Yesu anawaambia, mimi niendako ninyi wanafunzi wangu mwaijua njia. Katika ule mstari wa 5 inasema, faqala Tuma, Tomaso akasema. Faqala Tuma. Kwa nini Tuma? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu o haimo, tumetumia neno Tuma badala ya Toma.
Na kama unavyosikia Omari wanamuita Umari, sheria wanaita sharia au shariatun. Nasema faqala Tuma, Tomaso akasema ya sayyidu, Bwana, la naarifu aina anta dhahibu, hatujui unakoenda. Fakaifa naarifu tariq, nasi twaijuaje njia? Ule mstari wa 6 inasema fajabahu Yasuu, fajabahu Yasuu, akajibu Yesu akasema. Katika lugha hii ya Kiarabu tumeambiwa faajabahu Yasuu, sio faajabahu Isa. Faajabahu Yasuu. Kwa Yesu katika lugha ya Kiarabu anaitwa Yasuu. Faajabahu Yasuu, Yesu akajibu akasema, ana huwa tariqun, mimi ni njia, walhaq, na kweli, walhaya, na uzima. Kwa hiyo hakuna Mwarabu ambaye ni Mkristo anayemwita Yesu Isa, hayupo. Na kama kuna mtu yoyote upo live hapa una ushahidi huo, unaweza ukadondosha hapa basi tukauona. Lakini Yesu katika lugha ya Kiarabu anaitwa Yasuu, haitwi Isa. Huyo Isa bin Maryam ni mwingine kabisa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na nimesema Biblia ya Kiarabu ninayo hii hapa, sina zungumza yangu mwenyewe, na pia nimekuonyesha kama unajua soma Kiarabu vizuri, uangalie hapa katika sura hiyo ya 14 mstari, hata kusoma Mathayo 1:10 na ngapi, Yuda Yasuul Masihi, kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Yani kila sehemu palipotajwa Yesu pamezungumzwa katika habari ya Yasuu. Ni kweli katika Kiingereza inaitwa Jesus, ikiwa na maana ya Bwana ni Mwokozi. Ukienda huko akisema Jezi, maanake Bwana ni Mwokozi. Ukija huku ukisema Yehoshua, maanake Bwana ni Mwokozi. Pia ukija kusema Yesu au Yasuul Masihi, bao unazungumzia kule kote kwamba Bwana ni Mwokozi. Lakini tafsiri ya jina Isa katika lugha ya Kiswahili haina maana ya Bwana ni Mwokozi, kwamba Isa au Isun ina maana ya wekundu ambao unakabia na weupe. Kwa mfano ukimsoma Esau, Esau alikuwa ni mwekundu. Hasa kuwa kwake mwekundu huku kulimfanya katika lugha ya Kiarabu aitwe Isun au Isa, kwa maana ya huyu ni mwekundu ambaye anashabiana na weupe. Kwa mtu asikudanganye ukaamini kwamba Isa ni katika lugha ya Kiarabu alafu si tuseme ndio Yesu. La, hakuna Mkristo anayejua lugha ya Kiarabu na akaweza kumwita kwamba Yesu Isa. Nimesema anaitwa Yasuul Masihi, yani Yesu Kristo. Sasa Mtume Paulo alijaribu kutuzungumzia akatuweka wazi katika Korinto wa pili 11 ile 4 kwamba yeye hajatamhubiri Yesu mwingine. Kwa hiyo ukihubiriwa habari za Isa, basi ujue kama unahubiriwa habari za Yesu mwingine na sio Yesu Kristo ambaye tunamhubiri sisi, Yesu aliye hai, anayeishi, anayetenda kazi, ambaye hata leo tukimwita anaweza kuitika. Kwa muda mfupi huu, Mungu akubariki, usidanganyike. Yesu katika lugha ya Kiarabu aitwa Isa, anaitwa Yasuu, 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 Yasuu. Amen.